Okay, hii ni Mtaani Kwetu na leo tumekuja mtaa wa Kwasesi. Ni Tabata Bima, kuna mtaa unaitwa mtaa wa Kwasesi na kuna mkaka mmoja nimekuja kumfuata, yeye kazi yake ni kusimamia nyumba. Yaani nyumba zinajengwa mpaka zinaishwa. Yeye anajiita engineer. Ni engineer of course. So leo tuko tunapiga naye story mbili tatu, atueleze mambo anayopitia na kazi yake ina changamoto zipi, lakini pia je, anafurahikwa na anachokifanya? Hii ndo Mtaani Kwetu na ndo maana asili ya Mtaani Kwetu. Kwa hiyo leo usicheze mbali, kaa karibu na kipindi changu, tuko hapa mwanzo mwisho. Mimi hapa ni Baby Zoo, twende eneo la tukio. Yule kaka ambaye niliwaambia leo nitakuwa naye kwenye kipindi changu cha Mtaani Kwetu, huyu hapa brother, niko naye live hapa sasa. Nataka nipige naye story mbili tatu. Brother, vipi?
Eh bwana, fresh inakuwaje?
Kama kawa eh?
Eh bwana, kama kawa.
Wewe unaenda kwa jina kama nani?
Ah, wengi wanatumia Nkolasi. Yeah.
Ankolasi. Okay, Ankolasi, nimeona wewe ni mkaka na inawezekana kawa ni baba wa familia pia, ni mtu ambaye unajituma. Na mtaani kwetu sisi tunazungumzia masuala zima ya maisha yetu ya uswahilini au maisha yetu ya kila siku ambayo sisi tunaenda nayo harakati zetu.
Sawa.
Wewe ni msimamizi wa nyumba.
Ndio.
Ehe. Hivi inakuwaje kwa mfano amekuja boss, hana kiwanja, hana nyumba, hana chochote, lakini anataka nyumba kubwa, yani designer fulani hivi, lakini hana idea hivyo, lakini ni muoga, yani hana idea afu ni muoga, anaogopa kwamba anaweza akakupa wewe kitu afu ukamuibia. Unamconvince vipi aingie line, yani akubaliane kufanya kazi na wewe? Kitu gani ambacho unaoga unamconvince?
Cha kwanza ni kumwaminisha.
Kama vipi?
Kumwaminisha kwanza tujue ana kiwanja au la.
Hana kiwanja huyo mtu.
Kama hana kiwanja huwa namtafutia kiwanja. Kwa hiyo napoanza kumdalalia kiwanja anapopata, basi vingine huwa vinafuata.
Vinafuata, lakini kwa mtu ambaye ndo siku ya kwanza nimelasi mimi, tuchukulie mimi ndo nimekuona sasa, alafu unaniambia kwamba mimi nina hela lakini pia nahitaji kiwanja, nahitaji nyumba ijengwe, ila mimi sikuamini wewe, unaniaminishaje lasi?
Yaani kikubwa nikwambie kitu dadangu, asilimia kubwa sana huwa naunganishwa na watu ambao nimeshafanya nao kazi. Sija kupata tajiri ambaye anakuja indirect kwamba bana mimi na hiki na hiki na hiki nataka tufanye hivi na hivi, sawa. Huwa mara nyingi napigiwa simu au mtu anamuunganisha mtu kutokana na kazi yake ambayo mimi nimeshaifanya tayari kwake. Huwa nashukuru tunaenda sawa.
Mnaenda sawa na huyo bosi.
Yeah.
Mafundi ambao wanatengeneza nyumba huwa unaenda nao dukani kununua vitu au wenyewe unawapa hela wanaenda kununua vitu?
Ah, uzuri sasa hivi kuna hii mitandao ya kifedha. Huwa tunachukua namba za maduka na lipa namba. Kwa kitu ambacho unachokitaka fundi ambacho kakuandikia kwenye karatasi, huwa tunapiga simu, tunalipa kwa kutumia labda simu benki, basi mzigo unakuwa unafika. Hata hapa kama utakaa muda si mrefu utaona tayari nimeagiza simenti, utaona inaingia. Kwa haina haja sasa kutoka ufike dukani uagize vitu vifike, hapana.
Ah,
Ilikuwa zamani.
Ilikuwa zamani.
Yeah.
Hivi Rasi, unaamini katika uchawi?
Ah, hilo swali gumu ndugu yangu. Maana sisi tu.
Kwa sababu kazi zetu bwana hizi zinakuwaga na fiti na fiti na figisu figisu, kwa sababu unaweza ukapata mchongo kama sasa hivi unasimamia nyumba, lakini akatokea mtu akakufanyia figisu hapa, nyumba isijengwe na michongo isiende.
Sasa ukizungumzia fitina na uchawi ni vitu viwili tofauti. Kwa mfano katika watu ambao mimi nafanya nao kazi, unakuta kweli kwa sababu mimi ni mwenyeji eneo hili, mtu anamfuata bosi anamwambia bwana, umeona mshikaji yuko hivi na hivi na hivi na hivi. Umeona? Kutokana na bosi jinsi ninavyoiva naye na kazi zake anavyoziona. Unajua unamfuata bosi unamwambia da, mshikaji bwana kuna vitu fulani unaonaga anachukua, lakini akija vitu anavikuta, ushaona? Kwa hiyo unakuta yule bosi anakusikiliza, lakini mwisho wa siku anafanyaje? Anamkacha yule mtu ambaye ameenda kumpelekea yale maneno. Ukija kwenye uchawi, sisi tunaamini ni miujiza. Sawa.
Yeah.
Kwa mfano miujiza tuliona toka shule, mtu anameza balbu anatoa sindano, vitu kama hivyo, sawa.
Yeah.
Lakini sasa hivi ndo tumebezi sana kwenye uchawi. Kwa hiyo vipo vinatokea, utafanyaje? Tunamwamini Mungu.
Aya, we Rasi, we umetokea mtaa kwa Sesi. Mtaa wako unauonaje? Mtaa wa Kwasesi unasemaje? Una vitu gani au una vitu gani ambavyo wewe vinakukeraga? Cha kwanza kuna vitu gani ambavyo vinakukera, lakini pia mtaa wa Kwasesi una vitu gani? Changamoto zipi mtaa wako unavyouona?
Changamoto zipo, si kwa sisi tu, tukizungumzia mitaa mingi na changamoto.
Mimi nataka uzungumzie Kwasesi, yani Kwasesi unauonaje mtaa wako ukoje? Una changamoto zipi, lakini mtaa wako unasemaje? Na mtaa wako ili uweze kuishi ufanye nini? Yaani wewe una vigezo vipi mtaa wa Kwasesi?
Uzuri ni kujituma.
Na asilimia kubwa mimi sio mkazi wa Kwasesi. Huku Kwasesi ni kama hivi kuja kusimamia nyumba na biashara zangu nafanya. Lakini changamoto zipo.
Changamoto.
Wapo vijana ambao hawataki kufanya kazi, wapo vijana wanafanya kazi hivyo yani. Lakini huwezi kumfuatilia mtu, kwa hiyo unaangalia kwako jinsi anavyokwenda.
Kwa hiyo ukiingia mtaa wa Kwasesi sheria namba moja ni nini?
Tuseme hakuna wizi.
Kwa hiyo huku cutting zile za dirishani zile hazipo.
Hakuna. Hiko ndo tunachoshukuru. Hata uache mlango wazi hapa kuna. Na ukiona mtu kaja kuiba ujue wewe mgeni. Yaani uanike nguo kama unaona kama vile sio mtu kaja kana huyo mgeni ambaye hujui mtaa ukoje.
Huyo ni mgeni. Aha.
Una ulinzi shirikishi na tunashukuru vijana wanafanya kazi vizuri. Ya iko hivyo.
Ushawahi kudhulumiwa kupitia hii kazi yako ambayo unayoifanya? Kwamba kuna hela fulani ilitakiwa itoke alafu huyo mshikaji akachukua ile hela akala na hajakupa hata 100 mwanangu.
Hizo zipo lakini zinakuwa chini ya carpet. Unajua huwezi kumzungumzia mtu au
Hatuwezi kumtaja jina lakini nataka utuelezee ilikuwaje kudhulumiwa. Yani rasi, unajua wewe unaonekana mjanja, lakini je, ushawahi kudhulumiwa?
Tunadhulumiwa, kudhulumiwa tushadhulumiwa sana sana, lakini hivyo unapiga moyo konde, maisha mengine yanaendelea.
Yaani huna gani?
Mara nyingi kwenye ile finishing unakuta mtu unamfanyia kazi yake, unamsimamia, mwishoni unakuta oya kesho, kesho kutwa, lakini hivyo unaachana naye tu.
Nataka kuzungumzia mtaa wenu. Unaona watu waga wanajituma kwenye upande upi hasa? Yaani mtaa wa Kwasesi watu wamebezi kwenye nini sana? Either bodaboda, madereva bodaboda sana, au wamama wanauza sana vitu vya kula, wanauza sana nyanya, nini, samaki, nyama, au huu mtaa Kwasesi umechangamka kwa kipi?
Wengi wanajituma biashara na bodaboda. Vijana wako kwenye bodaboda sana na wengine kama hivyo kina mama kwenye biashara, wamebezi sana kwenye
biashara. Kina mama huku biashara gani inatamba mtaa wa Kwasesi?
Maduka.
Maduka.
Tofauti tofauti, yani nikizungumzia maduka kuna vyakula, vijola na vitu vingine.
Aha. Okay. Huyu hapa alikuwa anaitwa Lasi na ameweza kutueleza changamoto zake. Yeye anasema bwana yeye hajawahi kudhulumiwa, lakini pia yeye ameshakaa sana huu mtaa hajawahi kuona mwizi, lakini kazi zake oga anafanya vizuri sana, ila baada ya kumaliza finishing mabosi waga wanakuwaga ni Waswahili. Hichi kitu bwana kiwaga kinakela. Anyway, Ras, mimi kuna kitu nataka uwaeleze watu. Unajua vijana wetu wa sasa hivi maisha yetu ya mtaani kwetu kila siku watu wanakuwa hawapendi kufanya kazi. Na vijana sasa hivi wengi wao wanaweka ubisho mbele kuliko kufanya kazi. Yaani mtu anaona yani mimi nichafuke sasa hivi wakati mimi sharobalo na watu wananipenda kwa ajili ya muonekano wangu, kwa hiyo anaona bora akae ndani asifanye kazi, yeye analetewa tu pesa. Wewe unawazungumziaje vijana? Nataka uangalie kamera, uongee na vijana ambao hawapendi kujituma. Wao wanataka kupewa pesa za bure. Hii kazi hawataki kabisa.
Bwana, maisha yamebadilika sana. Sawa, maisha yamebadilika sana. Vijana tujitume. Maisha yale ya kukaa umekaa kijiweni unavuta bange hivyo yani inakuwa sio fresh. Kujituma, bodaboda zipo zimeajiri watu kama hivi, unakuwa na fani yako, una engineer kitu na nini hivyo. Kwa hiyo sio maisha yale ya kukaa usubirie kwamba nitaenda kwa dada, nitaenda kwa shangazi, nitaenda kwa nani. Hivyo vitu vimeshapitwa na wakati. Kwa hiyo tubadilike, tujitume. Hivyo kama unavyoona vijana wako pale wanapiga kazi na maisha mengine yanafanyaje? Yanaendelea.
Kwa hiyo hawa vijana tunawaambia wajitume, waache kutegemea wazazi, lakini pia wasitegemee kwamba uzuri. Unajua kuna kitu kimoja wanasemaga, hata ua lilianza kama mchicha fulani hivi, lakini baadaye likija kunywea na lenyewe waga linazeka na watu waga wanaliacha. Kwa hiyo ujana ni kama ua, waga linachanua na kunywea. Kwa hiyo hebu wakati uliokuwa nao sasa hivi, hebu jaribu kuusimamia ili uweze kufika kule. Anyway, Lasi, una kitu gani ambacho cha kukimalizia katika mtaani kwetu?
Cha kumalizia kwamba ni hiyo kujituma tu vijana, kujituma na kujishughulisha. Hivyo.
Na watu wakitaka kukupata wanakupataje?
Namba zangu za simu. 0787 46 56 16.
Okay. Last sisi tuna challenge moja hivi. Wewe ni mtu wa tatu, wa nne, wa tano ambao sisi tumetoka kuja kukuhoji. Sisi tuna challenge yetu. Kama kipindi chako kitapendwa zaidi kwenye YouTube yetu, sisi tuna zawadi ya 250,000. Kwa hiyo kama kipindi chako kitaenda viral na maneno ambayo umeyaongea, watu wakikipenda zaidi na comment zikiwa nyingi zaidi, sisi tutakupatia 250,000. Lakini tutakavyokupatia 250,000 utaifanyia nini? Bwana Lasi.
Sisi tunasomesha na ukizingatia kipindi hiki cha likizo, mwezi unaokuja ni mwezi wa ada. Tuna watoto, tunasomesha, tuna familia. Ni ile ambayo itaingia tu katika majukumu ya familia na kusomesha pia.
Okay. Mimi nimeongea na Rasi lakini nikataka kuendelea na story na mafundi. Fundi, njoo ndugu yangu. Najua uko kazini, samahani lakini samahani unapima mambo hapo. Samahani fundi. Haya ndo maisha yetu bwana kila siku. Haya ndo ya mtaani kwetu bwana, fundi yuko kazini lakini mimi nimemuomba kwanza. Kazini kuna kazi. Mwanangu mambo vipi?
Kama kawaida.
Kama kawaida eh? Sogea basi hapa tupige ma story. Kama kawaida eh?
Kama kawaida da.
Samahani, swali la kizushi, una miaka mingapi?
Na miaka 18.
18. Bado mdogo. Nimeongea na bosi wako Rasi, kaniambia bwana chumba kinaweza kama unataka kujenga chumba unaweza ukajenga chumba ndani ya wiki moja tu chumba kawa kimekwisha. Ni kweli?
Sahi sahi kabisa.
Hapo mchawi inakuwa ni pesa au mchawi inakuwa ni mafundi?
Hapo ni mchawi pesa.
Mchawi pesa eh?
Zaidi mchawi pesa.
Kwa hiyo hata mimi nikitaka labda chumba kwa siku 3 naweza nikapata?
Unaweza ukapata tu.
Kweli?
Yaani pesa.
Ndani ya siku 3 kitu kikasimama mtu akaishi.
Yaani ikasimama kabisa. Mtu akaishi.
Okay. Sasa mimi niko na swali la kizushi. Hivi bosi analipa ile uhakika au kwa sometimes anakuwa ile mpaka umalize kazi ndio akupe hela?
Yupo vizuri tu bosi. Yupo vizuri.
Bosi yuko vizuri?
Sio mpaka tupo hapa. Bosi yupo vizuri kabisa.
Masomo amenyeka na jua afu baadaye bosi anakuwa namna gani vipi atoi?
Bosi yupo vizuri kabisa. Maana tusimkandie bosi, bosi yupo vizuri.
Bosi yuko vizuri. Bosi yuko vizuri eh?
Ndio maana unaona kama hapa tumekuja, bosi yupo vizuri.
Yuko vizuri, hana baya eh?
Hana baya.
Okay, hii ni mtaani kwetu na huyu kijana ni fundi, kaniambia nyumba inaisha ndani ya wiki na bosi analipa vizuri. Kwa hiyo vijana nyinyi mnaokaaga nyumbani njoeni. Huyu ana miaka 18 na amekuja kufanya kazi. Kwa hiyo hataki kula chakula cha kengele. Kwa sababu kijana uliokuwa nyumbani endelea kukaa nyumbani tu. Mwanangu, nashukuru, asante sana. Ehe, endelea na kazi, endelea na job. Hii ni mtaani kwetu na nadhani tunajionea hapa watu wanaendelea kujenga, wanafanya kazi. Nyumba hii nyingine ishakwisha. Kwa hiyo maisha yanaendelea kama kawaida. Kwa wewe kijana uliokuwa mtaani, hebu fikiria kwanza hili swala. Mtaani kwetu hapa. Mimi naondoka.